Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Nitasoma kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 5 hadi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo, nanyi kama husema na wana, mwanangu, usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye.
Usiyadharau marudio ya Bwana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapita ni kwa makusudi ya Mungu kabisa. Kuna wakati Mungu anageuka ili uweze kumtumaini. Haleluya. Haijalishi umekosa hujakosea, usidharau marudio ya Bwana. Haleluya. Kuna watu wengine hawawezi kuchomoka mahali ulipo, sababu kila tatizo wao wanajua ni shetani, kila tatizo wao wanajua ni kudugu, kila tatizo wanajua wao ni kufungwa. Kuna wengine ni marudio ya Bwana. Haleluya. Ayubu alikuwa ni mtu wa kawaida aliyekuwa mcha Mungu sana na mali na kukamilika kabisa, ambayo hakuna mtu wa kumteteresha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na vitu vingi sana, lakini alipitia majaribu makubwa sana, hata kiasi cha kwamba hata wewe hujayafikia hata robo. Haleluya. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakutenda dhambi. Kwa kumdharau Mungu hakutenda dhambi. Alipita kwenye misongosongo, hakutenda dhambi. Alipita kwenye mapito ya watoto, hakupenda dhambi. Alipita kwenye mapito ya mali zake, hakutenda dhambi. Akasema, lakini yeye anijuae njia niipitayo, akishamaliza kunipitisha, nitatoka kama mwenye thamani. Na leo toke kama mwenye thamani kwa jina la Yesu aliye hai. Ayubu sura ile ya kwanza mstari ule wa 22.
Nitasoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari wa 22 kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Oh, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu hajakuacha, amekulinda toka utotoni, hajakuacha kwenye uzima huu, kwenye ukubwa huu. Bwana Yesu atuongoze sana. Kwa hiyo kuna wakati Ayubu amepita kwenye vita kubwa, hakumsiaki wala kumlalamikia Mungu kwa namna yote. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati Mungu anaruhusu ukutane na majaribu mbalimbali kwa lengo la kupima imani yako. Haleluya. Ukutane na mashaka mbalimbali kwa lengo la kupima imani yako. Haleluya. Katika kila jaribu kuna sababu ya kiroho nyuma yake. Haleluya. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yanapokuja majaribu, wewe mwangalie Yesu aliyeanzisha imani yako. Yanapokuja mavita yasiyoeleweka, mwangalie Yesu aliyeianzisha safari yako. Panapokuja mambo mengi ya ajabu juu ya maisha yako, wewe angalia Yesu aliyeianzisha safari yako. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Yanapokuja majaribu, angalia Yesu aliyeanzisha safari yako ya kukuleta hapa duniani. Acha kuangalia majaribu yaliyokuwa mbele yako, angalia Yesu aliyeanzisha safari yako. Hawezi kuacha, hawezi kukimbia. Anahitaji umwite Baba, niko hapa, kwa viwango vilivyoshiba kwa jina la Yesu aliye hai. Leo Yesu ashuke haraka, akaseme na maisha yako, akaseme na kazi yako, akaseme na ndoa yako, akaseme na biashara yako. Kutokuzaa hayo ni majaribu tu, kutokuendelea hiyo ni mitihani tu, kutokufanikiwa hiyo ni mitihani tu, kutokuolewa hiyo ni mitihani, na kuoa nako ni mitihani. Wapo ambao wako kwenye ndoa wanapita majaribu hata zaidi ya wewe ambaye hujaolewa. Acha uoga wewe. Wapo walio kwenye kazi wanapitia majaribu makali kwenye Kazi zao tofauti hata na wewe ambaye usiyekuwa na kazi. Wengine wanajuta kabisa, wanasema ni bora hii kazi ningeiacha, na wewe unakimbilia kwenda kazini. Elewa, hayo ni majaribu. Leo Yesu atakusimamisha hapa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wanaokupangia vibaya leo tunawageuzia kibao. Yesu ni ushindi, Yesu ni baraka, Yesu ni uzima. Sikiliza, sikiliza, naongea na vizazi vilivyowekwa kwenye biashara. Hayo ni majaribu, leo vinafumuka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Leo vinafumuka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Leo vinafumuka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Walizani watakuaibisha, kumbe wamekupa ushindi. Wamekuwekea msalabani, wakajua msalaba utakusulubu. Leo msalaba unawadondokea kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu lenye mamlaka. Hey, hey, hey. Leo toka huko. Hey, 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 hey. Leo toka huko kwa jina la Yesu aliye hai. Mgeukia neighbor, mwambie kila jaribu, mwambie kila jaribu kuna sababu ya kiroho nyuma yake. Haleluya! Hebu chapa makofi kwa Yesu. Kuna wakati Mungu anakusudia upite kwenye majaribu haya, aonyeshe ukuu wake. Haleluya! Upite kwenye majaribu yao ili uwe mtumishi bora. Upite kwenye majaribu yao ili fedha yake ije. Fedha ni yake na dhahabu ni yake. Oh my Jesus. Unapita kwenye majaribu ya mahusiano, usiogope. Unanolewa, kuna wakati, kuna sababu ya kiroho. Mume mwema atatokea kwenye mahusiano yaliyopata vita sana, kwa jina la Yesu aliye hai. Hey, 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 hey. Naona kuna watu wanapewa wake wema na mume mwema baada ya majaribu yao, baada ya vita yao. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, ninaomba uniongoze, naomba uniinue kwa jina la Yesu aliye hai.